Kuna ili tatizo huenda linaweza likatokea. Hakuna taarifa kama hiyo, na kama kuna taarifa kama hiyo, basi tungeweza kuokoa watu wengi sana, wangeweza kuwa yani wamejihadhari na hiyo issue. Na kwa inavyosemekana kwa wadau ambao wako eneo la tukio, ukiuliza chanzo zaidi ni nini, kwa sababu sisi huwa tunaamini kwamba labda usipojenga nyufa utajenga ukuta, usipoziba nyufa utajenga ukuta, lakini hakuna sehemu yoyote au media outlet yoyote ambayo imeripoti kwamba labda jengo lilikuwa bovu au jengo lilifanyeje, lakini kuna wadau mbalimbali ambao wako pale na wanafanya kazi wameripoti kuwa kwamba kuna baadhi ya vyumba kadhaa ambavyo vilikuwa vinarekebishwa basement kule chini na vingine vilikuwa vinaongeza partition partition ya hivyo vyumba, pengine labda pengine inaweza ikawa imechochea kwamba ikawa ni moja ya sababu, kwa sababu ukiangalia majengo mengi ambayo yamejengwa Kariakoo, kiukweli mengi yamejengwa zamani, na hata ambayo yamejengwa hivyo karibuni yamejengwa ile base ya chini haijatengenezwa kuwa proper, lakini inachoenda kubeba juu ni zaidi hata kile kilichopo chini, kiasi kwamba kinasababisha mambo.
Walikuwa wanaongeza partition za mizigo.
Kama mmeweza kuangalia vizuri, ndugu watazamaji, kuna magorofa mawili, kuna dogo alafu kuna lingine kama kubwa ambalo sasa lile ndo limeangukia ili jingine. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba lile gorofa miaka 10 iliyopita alikuwepo. Kwa hiyo ni ile vitu ambavyo vimekuwa watu wamekuwa wakiendelea kumodify kadri siku zinavyozidi kwenda, kuongeza hapa na pale, kutengeneza na ukiangalia magorofa mengi ambayo yako Kariakoo, sehemu nyingi wanatengeneza basement chini, ambapo sasa tumeweza kuona kwamba ni kiasi gani ambavyo ilivyo hatari, kwa sababu wengi ambao wamepata matatizo wengi wao sana ni wale wote ambao walikuwa na maduka kule basement, ambao ilikuwa ni vigumu kwa kifusi kimeshuka chote, mtu anakimbiaje kutoka?
Kule chini.
Watu wameshazoea tunaingia chimbo shimoni, tunaingia shimoni. Kwa hiyo wakati mwingine imeleta changamoto kidogo, lakini serikali imehamia pale,
Mara ya kwanza okay, serikali.
imehamia pale. Nimemwona hata mstaafu Kova naye amefika pale kwa ajili ya kuweza Kamanda Kova amefika kwa ajili ya kwenda kuweza kusaidia pale juu ya haya majanga ya.
Mara ya kwanza nilikuuliza kwamba kuna tahadhari pengine ilishawahi kutolewa au kuna namna yoyote ambavyo watu walikuwa wanajua, kwa maana ya kwamba nyuma tuliona kuna historia ilishawahi kujitokeza tena pale pale ya ghorofa jingine kudondoka au kudidimia pale katika eneo la Kariakoo, na ilikuwa nadhani ni miaka ya 2013. Sasa haikutosha kwamba kuweza watu kupata taarifa katika kipindi hicho na kuweza kujiandaa katika majanga kama hayo katika magorofa ya Dar es Salaam.
Natural disaster popote zinapotokea, kwanza huwa hazipigi hodi. Nitawakumbusha wale wenyeji wa Dar es Salaam, sijajua 2010 wengi wenu mlikuwa, 2013 wengi wenu mlikuwa wapi, lakini sio natural disaster ya kwanza kujitokeza pale Kariakoo. Shajitokeza kuungua soko, shajitokeza hilo gorofa kudondoka 2013, na hiyo kweli ilikuwepo pale gorofa 36 zilidondoka, yani ilishuka chini na takriban watu wasiopungua 36 walipoteza maisha pale. Na baada ya tukio lile kutokea, of course iliibua mjadala mkubwa sana bungeni kwa kipindi hicho ambacho watu walikuwa wanafuatilia.
Yeah, ilikuwa ni mjadala kweli kweli yani.
Iliibua mjadala mkubwa sana, wengi wakihusianisha kwamba majengo mengi yamejengwa chini ya kiwango, mpaka kuna kampuni fulani nitaihifadhi kwa jina ambayo ilipewa jukumu hilo ya kuweza kufanya tathmini ya majengo yote ya Kariakoo na nini ambacho kinaweza kikafanyika, na hiyo tathmini ilifanyika na iliripotiwa kupitia Mwananchi na kwa kusema kwamba endapo kuna baadhi ya majengo endapo labda yasiporekebishwa au tukabomoa moja kwa moja tukajenga upya, basi hapo hatarini pia kubomoka, ambao kwa tathmini ya kipindi kile 2013 walitoa tathmini ya majengo yasiyopungua 64 ambayo yanaweza yakabomoka.